Hii ndio ilikuwa taswira kamili katika mji wa Eldoret, Rais William Ruto akipeana hadhi kamili kwa mji huu kuwa jiji rasmi. Rais William Ruto ametangaza hadhi ya Eldoret kuwa jiji. Eldoret sasa imekuwa jiji la tano nchini Kenya baada ya Nairobi, Kisumu, Mombasa na Nakuru. Sherehe ya kutangaza hadhi hii imefanyika kwa shangwe na mapambo, huku Rais Ruto akitia sahihi ya kutangaza hadhi hiyo. Sherehe hii imefanyika baada ya tathmini kuthibitisha kwamba Eldoret imekidhi vigezo vya kuainishwa kama jiji chini ya sheria ya maeneo ya miji na majiji ya mwaka wa 2011 na kupitishwa na Baraza la Kaunti ya Uasin Gishu na Seneti.
Leo mnajua tumekuja hapa kwa sherehe ya muhimu sana. Hii town yetu ambayo imekuwa hapo nyuma ilikuwa municipality, lakini leo imekuwa City of Eldoret.
Eldoret kuwa jiji kumeleta fursa nyingi za kiuchumi na kijamii za kuwekeza, kuishi na kujaa watu. Pia kumesaidia kuvutia wawekezaji wapya, kuboresha miundombinu na kuharakisha ukuaji wa uchumi. Hata hivyo, Rais William Ruto ameomba Wakenya kujiepusha na vurugu na badala yake kushinikiza amani katika kushughulikia masuala yanayolikumba taifa kwa sasa. Aidha, ametoa wito kwa Wakenya kudumisha amani, akisema kwamba vurugu imesababisha kupoteza maisha na uharibifu wa mali.
Tutengane. Mnasema tuungane ama tutengane?
Naibu Rais Rigathi Gachagua, ambaye pia alikuwa kwenye hafla hii, amekiri kuwa atasimama na rais katika utendakazi wa nchi na kwamba kama Kenya Kwanza watawaweka Wakenya kwanza.
Sisi watu yake ya mkono, kazi yetu ni kumsaidia na kumuunga mkono. Na mambo ya uchumi ilikuwa imetutatiza, imeanza kurudi laini polepole, na ndio mumeona rais ameanza kutembea kwa mambo ya maendeleo na mambo itakuwa sawa.
Jiji la Eldoret sasa linatarajia kukuza na kuinua uchumi kwa kuleta wawekezaji aina ainati, hususan kutoka kwa ngazi za kimataifa. Ogato Ogaro, RON TV, Eldoret.